Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview na kukutanisha na Mr. Pimbi. Ni case kwamba ulikuwa umemiss huo mshikaji, ni huyo hapa tunapiga naye story. Mada mezani ni kile kitendo ambacho Zuchu amekifanya kumpatia gari Anjella siku ya jana hiyo. Tumeona jambo limekuwa kubwa sana. Kitu ambacho amekifanya Zuchu ni kile kitu ambacho Konde Gang unaweza kusema kwamba alishindwa kukifanya, na tunafahamu kipindi cha nyuma kwamba Anjella pamoja na Zuchu ni watu ambao walikuwa na kabifu fulani hivi kipindi ambacho Anjella yupo Konde Gang. So ametoka ni design fulani, wadada wamepatana, maybe kuna jambo kubwa ambalo wanakuja kulifanya hapo mbeleni, nyimbo, album, vitu kama hivyo. Tuko na Mr. Pimbi hapa, tunataka tuzungumzie kitendo cha Zuchu kumkabidhi gari Anjella. Ni kitendo ambacho Konde Gang walishindwa. Mr. Pimbi, mambo vipi?
Safi, vipi hali?
Naona nilivyosema Konde Gang wameshindwa, wametoa macho kidogo.
Rekebisha kauli yako bana. Rekebisha kauli yako manake huyo Anjella kama sio Konde Gang na kama sio Harmonize, nani angemfahamu Anjella?
Nyinyi mlimpaga Vitz sijui.
Vyovyote vile sawa, ndo uwezo wetu.
Kampa clown.
Kama tulimpa Vitz ndo ulikuwa uwezo wetu. Kwa hiyo tunataka tumpe nini? Discover.
Na mkampokonya majungu kaa mengi, sijui amemwonga mtu sijui na nini. Mambo yalikuwa mengi nyama.
Kupokonywa hakupokonywa. Unajua mtu aliyepokonywa ni ule mtu ambaye amepewa alafu akaambiwa rudisha. Ule haukuwepo katika kipengele cha mkataba. Anjella alipewa moja ya gari ambayo iko Konde Gang. Alipewa tu kwamba hii tembelea sio yako. Kwa kipindi hiki tunajiweka sawa kutafuta gari yako ama usafiri wako. Tembelea hii ambayo sio ya kwako, ni mali ya Konde Gang.
Okay.
Kwa akatembelea ile mali ya Konde Gang. Ulivyofika muda wameshindwana kufanya kazi pamoja, lazima arudishe vile vitu ambavyo ni mali ya Konde Gang, havikuwa mali yake. Kama ambavyo Harmonize alifanya kazi WCB chini ya Diamond Platnumz. Ulivyofika muda wa kuondoka, aliambiwa lipa milioni 600 na akaongezewa tena hela nyingine ili kupata haki ya nyimbo zake. We ni shuhuda na kila mtu alikuwa ni shuhuda. Harmonize alizuiliwa kuzifanyia show zile nyimbo zote ambazo alikuwa amezitengenezea WCB mpaka alipe hizo pesa. Akasumbuka Harmonize, akakopa, akanyang'anya, akafanya hivi, akapita huko, akapita huko, akalipa. Sasa kwa nini Harmonize yeye kuzuiliwa kuondoka na nyimbo mpaka alipie? Tunaona ni kitendo cha kawaida. Anjella kupokonywa gari ambalo lilikuwa ni mali ya Konde Gang, sio mali yake, aliazimwa tu. Tunaanza kupaniki. Ile gari hakupewa, aliazimwa. Bana, Konde Gang inakuazima wakati tunashughulikia masuala ya usafiri wako. Konde Gang inakuazima huu usafiri. Na ndio maana hakupewa kadi.
Watu wanaweza kusema kwamba design fulani hivi Zuchu amemdhalilisha Harmonize kwamba wewe ulishindwa kumnunulia gari Anjella, hata alivyotoka ulishindwa kuonesha ule moyo kwamba as brothers, kwamba okay, ndugu wangu ondoka na gari kafanya mambo yako, lakini mimi hapa ambaye ulikuwa unamfanya Anjella ani disdisi sana, ulikuwa unamwambia hebu pambana na Zuchu, pambana na Zuchu, nimeonesha moyo wangu, nimemnunulia gari. Zuchu anamuumbua Harmonize.
Hawezi kumuumbua. Harmonize hawezi kuendesha kampuni ya Konde Gang kwa kufata hisia za Zuchu ama kufata hisia za watu. Hapana, anaiendesha Konde Gang kwa vision zake na plan zake. Na sio masuala ya kumuumbua mtu wala nini. Umeelewa? Kwa mimi nachoweza kusema, mimi binafsi nimefurahi the way ambavyo Zuchu amemkabidhi gari Anjella. Nimefurahi na nimependezwa na hicho kitendo. Lakini sijapendezwa na kitendo wakati wa kukabidhiana ile gari. Kwa nini walimweka Konde Gang, Konde Harmonize kwenye mazungumzo yao? Yaani kulikuwa kuna sababu gani ya kuizungumzia Konde Gang ama kumzungumzia Harmonize wakati wa makabidhiano ya gari yao?
Sasa tunaachaje kumzungumzia Anjella pasipo kuitaja safari yake ya Konde Gang? Ni miongoni mwa historia yake. Kwa hiyo kufaulu ama kufeli kwa Anjella, Konde Gang kwa namna moja ama nyingine ahusike.
Zuchu kamnunulia gari Anjella, lazima tumtaje Harmonize ambaye alishindwa kumnunulia gari Anjella.
Nyinyi mnaona kushindwa kununulia gari ndio kitu cha thamani.
Sana.
Ile brand ambayo Harmonize ameitengeneza ya Anjella na gari ni kitu gani ambacho kina thamani kubwa? Ile brand Anjella yuko nayo ameipatia Konde Gang. Ukiangalia views aliyokuwa, I mean followers aliyokuwa nao Anjella almost milioni kasoro amewapatia Konde Gang. Ile brand jina kubwa lililokuwa nalo ni Konde Gang. Bado tunaona gari ina uzito sana kuliko ile brand aliyokuwa nayo. Huyo Zuchu amempa gari tu ya milioni 9. What if kama Zuchu angeweza kuyafanya ambayo ameyafanya Harmonize, mngezungumza kitu gani? Make gari ya milioni 9 thamani yake ni ndogo sana.
Au ni milioni 9 mpya?
Used pale kuna gari mpya. Zile zote ni used.
Mbona nyie ile Vitz mlishindwa kumwachia?
Sio mali yake, ni mali ya Konde Gang. Kwa nini tumwachie?
Okay.
Yani wewe ni sasa mfanyakazi, mimi nimekuja nimeomba kazi kwako, umeniajiri. Umeniambia bana Mpalla, hii ni Mpalla Updates bana, kama sisi kama Mpalla Updates tunakuazima huu usafiri Mr. Pimbi utembelee. Ni mali ya Mpalla Updates. Wakati unajitafuta kutafutia usafiri, tumia huu usafiri. Siku mimi naacha kazi Mpalla Updates, siwezi kuondoka na ule usafiri kwa sababu nimeazimwa na kampuni.
Okay.
Wafanyakazi wangapi wa wewe, tusiwe na haraka.
Ndio mlichomfanyia Anjella.
Wafanyakazi wangapi wa serikali wanakaa kwenye kota za serikali ama za taasisi? Wanavyoacha kazi au kufukuzwa kazi, zile kota wanaendelea kukalia mule. Wanaziacha zile kota ili atakayeajiriwa mbadala wake aje akae. Sasa kama wale wafanyakazi wa kota wakiacha kazi wanaacha zile nyumba, kwa nini unamng'ang'ania Anjella aondoke na gari?
Kumbe ndio mfumo wenu ulikuwa katika namna hiyo.
Yes, kwani kuna ubaya? Kuna mtu anatupangia utaratibu? Mbona wao sisi wametulipisha milioni 600 na marupurupu huko na mambo mengine, nani mbona tumelipa vizuri? Sasa kwa nini sisi Anjella kuacha gari mnaongea? Mngeanza kwanza kuongea kitendo cha wao kutulipisha zaidi ya milioni 600.
Okay.
Tungemwona wa maana yeye pale angeanza kuzungumzia habari ya wao kulipisha watu zaidi ya milioni 600. Kifesi alikuwa pale, yuko wapi? Lich nani yule Q-boy msafi alikuwa pale, yuko wapi? Watu kibao walikuwepo pale, wako wapi?
Okay. Ndio ile kwamba tukiwasema mabaya yenu na nyie mnasema mbona jirani naye ana mabaya.
Sio mabaya haya maisha.
Basi madhaifu madogo madogo.
Twende vizuri. Yule Killy na Chidi walikuwepo Kings Music kabla ya kuingia Konde Gang. Ulimuona Konde Gang Harmonize baada ya kuwakabidhi magari alianza kusema kwamba kule mlikotoka mlikuwa mnatembelea mguu, mlikuwa hamna usafiri, sasa mmekuja hapa Konde Gang, usafiri huu hapa, maisha mazuri. Alizungumzia maisha yao ya Kings Music au aligusia Kings Music?
Hakufanya hivyo.
Hakufanya hivyo. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa hata wao pale walivyokuwa na mkabidhi gari ni kitu kizuri. Kulikuwa hakuna haja kuanza kuongelea sijui kule ulipokonywa gari, sijui nini. Havina maana hivyo vitu vyote, havina msaada. Na ndio maana muziki wetu wa Bongo Flava unachelewa sana kupiga hatua kwa sababu tupo kwenye mashindano yasiokuwa na kichwa wala miguu. Pale Zuchu alitakiwa kumkabidhi gari, lakini kitu kingine ambacho Zuchu alitakiwa kukifanya ni kumpongeza Harmonize, kumfanya Anjella kuwa na brandi kubwa kufikia hatua mpaka wao Wasafi wamemuona Anjella ni brand. Kwa nini ile gari hawajampa mtu mwingine? Kwani watu wenye matatizo labda ya mguu au matatizo ya viungo au tatizo lingine lolote ni Anjella peke yake?
Kwani Anjella amesaidiwa ile gari kwa sababu ana tatizo la mguu, ama Zuchu ameamua kumpa gari msanii mwenzake kwa sababu umeona ni mwanamke mwenzake, wapo kwenye industry, walianza pamoja, so far ameweza kufanikiwa, mwenzake bado ameona okay, kwa nilichopata mimi nakuzawadia mwenzangu gari.
Wangeanza kumpa Zuena waliocheza naye kwenye video, yule Zuena sana Zurura na bodaboda. Wangeanza kumpa yule, kama wao wana utu na ubinadamu, wangeanza kumpa yule Zuena. Mbona Zuena hana usafiri? Sio Zuena tu, madansa kibao pale Wasafi hawana usafiri. Madansa kibao, wafanyakazi kibao pale hawana usafiri.
Kwani wewe imekuuma nini Anjella kupewa gari?
Haijaniuma.
Mimi nazungumzia kitendo cha wao kumpa gari na kuanza kukompea masuala ya Konde.
Sasa Zuchu akikompea masuala ya Konde, si Zuchu na Anjella, Zuchu na Harmonize wanachambana. Wewe umesahau kwamba Harmonize alikuwa anamuita Zuchu king'ang'a, si ndio kuchambana huko?
Sisi hatuna muda wa kuchambana na mtu. Sisi tuko forward, tunapiga hatua kwenda mbele. Hatuna muda wa kupoteza na mtu sisi.
Ile kama mmedhalilishwa fulani hivi, msanii alikuwa kwenu akupata gari hadi Wasafi ameamua kumpa gari.
Hayo mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida. Mbona kama una hasira sana ndugu yangu?
Sina hasira. Sina hasira na siwezi kuwa na hasira.
Lakini ile clown unaioneje?
Nini?
Ile clown ambayo Anjella amepewa na Zuchu unaioneje?
Used. Used tu, kuna kitu gani pale?
Wametoka kwa Doto Magari.
Used kwa Doto Magari huko. Mamna jambo. Yamejaa magari yale kwa Doto Magari milioni 7 tu, yanapigwa puti mpya, yanapigwa rangi mpya, yanawekwa tairi, ukiliona hivi utasema mpya. Tembelea wiki mbili, unasikia kwacha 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 kwacha, hamna kitu.